Unatenda mema lakini unarudishiwa matusi. Wewe unatenda mema lakini unarudishiwa matukano. Yuko Mungu anayelipa. Kama Mungu alivyomlipa Yonathani, nimesimama kwenye madhabahu hii jioni ya leo, ninatamka Bwana akakulipe mema katika jina la Yesu. Acha Bwana akakulipe mema kwa ajili ya ule wema ambao umekuwa ukiutenda kwa watu. Ulimwengu wa roho unaona, ulimwengu wa roho una rekodi. Mungu atakulipa, Mungu atakukumbuka. Usichoke kwenye kutenda mema. Ni kweli yako mambo yanakuchosha, ni kweli kuna wakati unakata tamaa, lakini kama Mungu alivyomlipa Yonathani kupitia kwa njia ya mtoto wake, Mungu akakulipe, Mungu akakutendee mema, Mungu akakufikishe mahali pazuri, kwa sababu wewe ni daraja, wewe ni mtu mzuri. Hata kama watu wanasema wewe ni mbaya, nimesimama kukutia moyo kwa maadamu unatenda mema, maadamu unatenda mema, maadamu unafanya kwa ajili ya watu wengine, wewe ni mtu mzuri. Nami ninakutamkia siku ya leo, Bwana akakulipe, Bwana akakulipe. Na malipo ya Mungu huwa ni malipo endelevu, na malipo ya Mungu huwa ni malipo yanayotajirisha, na malipo ya Mungu huwa ni malipo yasiyo na kikomo. Hata Mungu akakujaze baraka zisizo na kikomo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama hapo chini nikukaribishe kwenye TV yetu nzuri, Lipo Jibu TV. Lipo Jibu TV. Utakapotembea kwenye Lipo Jibu TV utakutana na mafundisho ya kutia moyo, utakutana na maombi na maombezi. Kuna shuhuda nyingi mahali pale, watu wameinuliwa, watu wamemwona Mungu, watu wameona Mungu akifanya kwa ukubwa. Lipo Jibu TV. Unaweza kuingia kwenye YouTube yako alafu ukaandika Lipo Jibu TV, ukalike, ukasubscribe, alafu utaendelea kupata maombi kama hivi. Na maombi haya ni bure kabisa. Tunaendelea kuomba mahali hapo. Utaziona namba za simu zinapita mahali hapo. Una uhitaji, una changamoto, kuna mahali umekwama, yuko Mungu mwenye majibu ambaye anaweza kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki, usichoke kutenda mema. Shalom, shalom.